Asante. Kwa majina naitwa Martin Masawe, ni the Senior Manager and Principal Officer Bancassurance. Karibuni. Mwakilishi wa waandaaji wa Bima Marathon, Bwana Baraka, wafanyakazi wenzangu wa benki ya NMB, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa African Digital Bank Summit ambao ndio waandaaji wakuu wa mbio hizi za marathon kwa kutukaribisha sisi kuwa wadhamini wakuu wa Bima Marathon, mashindano yenye lengo ya kuhamasisha Watanzania kujiwekea bima mbalimbali na pia kuimarisha afya zao. Ndugu waandishi wa habari, nyie ni mashahidi kwamba NMB michezo ni jambo tunalolichukulia kwa uzito mkubwa, na ndiyo maana mara nyingi mtakuwa mashahidi tumekuwa tukidhamini baadhi ya timu mbalimbali ikiwemo timu ya taifa, timu ya mpira wa miguu ya Azam, timu ya Singida United, timu za jeshi na mchezo pia wa golf, mpira wa magogo ambao inaitwa cricket na mchezo wa kukimbia yani marathon ambao ndo tumeanza kwa mara ya kwanza. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hilo tumeingia makubaliano ya udhamini na the African Digital Banking Summit na tutatoa udhamini wa shilingi milioni 35 itakayotumika katika shughuli mbalimbali za maandalizi ya mbio hizi ikiwemo kununua t-shirt, kufanya maandalizi tofauti tofauti yanayohusiana na uendeshaji wa shughuli hizi kwa pamoja. Sisi kama benki tunaendelea kushirikiana na Watanzania katika maendeleo mbalimbali hususan kupitia michezo, na hivyo kurudisha sehemu ya faida ambayo benki inaipata katika kudhamini shughuli za kimichezo. Muhimu zaidi, hivi karibuni benki yetu ya NMB imeanza kutoa huduma za bima kupitia matawi yake yaliyosambaa nchi nzima, na tutakuwa bega kwa bega kwenye kutoa elimu inayohusiana na bima, umuhimu wa bima na kwa nini watu waweze kujihusisha na bima. Na tumegundua kwamba shughuli hii au mbio hizi za Bima Marathon ni sehemu ambayo itatumika kwa kiasi kikubwa kuleta awareness na ufahamu zaidi katika shughuli za bima. Na zaidi ya yote pia tunawahimiza Watanzania kuwekeza katika bima mbalimbali. Hii ni katika kuangalia ulinzi wa mali zao pamoja na afya zao. Na mwisho kabisa, kwa taarifa tu, benki yetu ya NMB ina matawi zaidi ya 223, na kwa idadi hiyo tunaamini kabisa tutaongeza wigo mpana wa upatikanaji wa huduma za kibenki kupitia mtandao mpana tulionao NMB pamoja na Bima Marathon. Tutaweza kuielimisha na kufikisha huduma hizi kwa karibu zaidi na Watanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asanteni waandishi wa habari. Kwa majina mimi naitwa Elifadhili Mramba. Ni manager wa ubora wa huduma kwa NMB, lakini pia mimi ni manager wa Jogging Club, NMB Jogging Club. Ni washukuru sana management ya NMB kwa kutuwezesha. Hiki ni jambo jema kuwa na kikundi cha jogging ndani ya wafanyakazi ni swala la muhimu sana, kwa sababu tumekuwa tunapata afya na tunawasupport baadhi ya staff wenzetu. NMB Bima Marathon tumejiandaa vizuri, tuko vizuri, tuna wakimbiaji wazuri, tuko na wakimbiaji wa level zote, tuna wakimbiaji wa kilomita 5, 10, 21 mpaka 42. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya hiyo, na mtatuona tuko mbele. Mimi kama meneja wao ninasema tuko vizuri, tumejipanga sawa sawa, tunawakaribisha na wengine ambao wanataka kujoin watu join. Tuko vizuri, asanteni sana.
Managing Director wa Africa Digital Banking Summit. Bima Marathon itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa tatu. The starting and finishing line itakuwa ni pale Mlimani City ambapo tulifanyia mwaka jana, na mbio njia zote za kukimbilia zitakuwa announced kwenye social media zote za NMB na Bima Marathon, na registration ama watu wanaweza kuanza kujiandikisha, tayari kujiandikisha watu wameshaanza, na namna ya kujiandikisha tutakuwa tuna kuanzia Jumatatu ya wiki inayofuatia tutakuwa tuna physical registration ambazo zitafanyika pale Mlimani City karibu na geti la KFC, lakini vile vile tutatangaza ni kwenye vituo vipi vingine vya matawi ya NMB. Wao NMB watatangaza kupitia social media zao pamoja na za kwetu, wapi unaweza ukaenda ukafanya registration. Kwa mwaka huu watu wote ambao watajisajili kwa gharama ya shilingi 20,000, na watu 1,500 wa kwanza watapata t-shirts ambazo ziko branded kwa Bima Marathon. Pia itakuwa ina logo ya Umebima. Kitu kingine katika Bima Marathon ni kwamba tutakuwa tunatoa zawadi kwa baadhi ya watu ambao watakuwa wamejisajili mwanzoni kabisa, lakini focus yetu kubwa ni pia kwenye kilomita 10 ni wanawake. Ni kwamba tunataka tuhamasishe wanawake kuweza kufanya mazoezi. Kwa tutakuwa tuna pea za viatu vya kukimbilia kama zawadi kwa wanawake 100, ambazo hizi tutatoa mchanganuo ni namna gani watapata hivi viatu maalum vya kuweza kukimbilia wanawake 100. Nafikiri ni hayo tu. Tunatarajia kusajili watu 3,500 ambao hawa ni watu wazima, kwa maana ya kwamba kilomita 21 tunatarajia kuwa na watu 1,500 na kilomita 10 kuwa na watu 2,000. Lakini tunaweka pia watoto ambao ni 500 kwenye kilomita 5, ambao hii tunasema ni fun run, ambao wazazi watakuja na watoto wao. Kwa hawa pia tunaweka ni 400. Kwa jumla ya namba ukiweka watoto na watu wazima ni watu 4,000 kila kilomita. Alafu hizi zingine tutazitangaza kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda. Mshindi wa kwanza kwenye kilomita 21 atapata milioni 1, na mshindi wa kwanza kwenye kilomita 10 atapata 700,000. Ni 15,000. Wao hawatapata t-shirt, lakini watapata medali. Watapata medali kama zawadi. Tangaza kwenye social media zetu ni route ipi ambayo route, njia nzima jinsi itakavyokuwa, ile map tutaiweka kwenye social media ili watu waweze kuielewa vizuri na kwa undani zaidi. Kila kilomita, alafu hizi zingine tutazitangaza kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda. Mshindi wa kwanza kwenye kilomita 21 atapata milioni 1, na mshindi wa kwanza kwenye kilomita 10 atapata 700,000. Ni 15,000. Wao hawatapata t-shirt, lakini watapata medali. Watapata medali kama zawadi. Tangaza kwenye social media zetu ni route ipi ambayo route, njia nzima jinsi itakavyokuwa, ile map tutaiweka kwenye social media ili watu waweze kuielewa vizuri na kwa undani zaidi. Managing Director wa Africa Digital Banking Summit. Bima Marathon itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa tatu. The starting and finishing line itakuwa ni pale Mlimani City ambapo tulifanyia mwaka jana, na mbio njia zote za kukimbilia zitakuwa announced kwenye social media zote za NMB na Bima Marathon, na registration ama watu wanaweza kuanza kujiandikisha, tayari kujiandikisha watu wameshaanza, na namna ya kujiandikisha tutakuwa tuna kuanzia Jumatatu ya wiki inayofuatia tutakuwa tuna physical registration ambazo zitafanyika pale Mlimani City karibu na geti la KFC, lakini vile vile tutatangaza ni kwenye vituo vipi vingine vya matawi ya NMB. Wao NMB watatangaza kupitia social media zao pamoja na za kwetu.
Wapi unaweza ukaenda ukafanya registration. Kwa mwaka huu watu wote ambao watajisajili kwa gharama ya shilingi 20,000 na watu 1,500 wa kwanza watapata t-shirts ambazo ziko branded kwa Bima Marathon. Pia itakuwa ina logo ya Umebima. Kitu kingine katika Bima Marathon ni kwamba tutakuwa tunatoa zawadi kwa baadhi ya watu ambao watakuwa wamejisajili mwanzoni kabisa, lakini focus yetu kubwa ni pia kwenye kilomita 10 ni wanawake. Ni kwamba tunataka tuhamasishe wanawake kuweza kufanya mazoezi. Kwa tutakuwa tuna pea za viatu vya kukimbilia kama zawadi kwa wanawake 100, ambazo hizi tutatoa mchanganuo ni namna gani watapata hivi viatu maalum vya kuweza kukimbilia wanawake 100. Nafikiri ni hayo tu. Ni yoyote kutoka nje ambaye yupo ndani ya nchi. Kwa wale ambao wako nje ya nchi, kunakuwa kuna vibali maalum ambavyo vinatolewa na Chama cha Riadha Tanzania, ambao wanapitia kwenye Chama cha Riadha kuomba kibali cha kuja kukimbia. Lakini ni maalum kwa wazawa ama Watanzania walioko ndani na wageni ambao wako ndani ya nchi ambao hawatokei nje ya nchi. Tunatarajia kusajili watu 3,500 ambao hawa ni watu wazima, kwa maana ya kwamba kilomita 21 tunatarajia kuwa na watu 1,500 na kilomita 10 kuwa na watu 2,000. Lakini tunaweka pia watoto ambao ni 500 kwenye kilomita 5, ambao hii tunasema ni fun run, ambao wazazi watakuja na watoto wao. Kwa hawa pia tunaweka ni 400. Kwa jumla ya namba ukiweka watoto na watu wazima ni watu 4,000.